Na tukisalia kwenye hilo, naibu rais Rigathi Gachagua amekashifiwa kufuatia matamshi yake kwamba eneo la Ukambani limesalia nyuma kimaendeleo kufuatia kuunga mkono upande wa upinzani. Aidha, ametakiwa kuhakikisha kila eneo nchini linapokea maendeleo haswa bila kubagua kutokana na sababu za kisiasa.
It is the duty of every Kenyan across the country to get services for the government. That is the simple reason Kenyans pay taxes. So it is very unfortunate that services are conditioned to how close or how daring you are to the system. This is not about politics, it's about development. And what we expect the end of state and the team, the executive to do, is to deliver services to all Kenyans in line with the constitution. That is so clear. So it is unfortunate, and I don't think in any way in the world, if you look at United States, we have two centers. We have the Republicans, we have the Democrats. Today, the president of the United States is from the Democrats. That is President Joe Biden. But the services to the nation are not skewed to areas where Democrats stay, but they are spread across the nation. This is exactly what we expect to see in Kenya, not a situation whereby services are skewed to where the president or the deputy comes from.
Na Rais William Ruto ameendelea na ziara yake ukanda wa magharibi ya Kenya leo akizuru sehemu ya kaunti ya Bungoma. Akizungumza kwenye mkutano baada ya kutembelea kituo cha mafunzo ya